Tu kwamba huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano kuimprove shirika letu la ndege ATCL na pia kuimprove hali ya usafiri wa anga kwa ujumla. Kama mlivyoshuhudia hivi punde, kimsingi tumesaini makubaliano ya ununuzi wa ndege mpya ya 11 ambazo zote zimenunuliwa katika hiki kipindi cha awamu ya tano. Ndege hii kimsingi ni ya kisasa na ina sifa nyingi tu nzuri. Ina uwezo wa kubeba abiria 78 na fuel consumption yake ni rafiki sana, na itakuwa na uwezo wa kutua katika viwanja karibu vyote vilivyoko hapa, ikiwa na maana kwamba vile vyenye lami na baadhi ya vile ambavyo havina lami. Kwa kusema hayo machache, nawashukuruni sana kwa hili tukio na nawapongeza Watanzania wote kwa ujumla kwa hili tukio na hasa rais wetu.
Day in Dar es Salaam. We are extremely pleased to be here with our partners, Tanzania Government Flight Agency and the end operator, Air Tanzania. The signing of this additional aircraft, which now will become number 4 for Air Tanzania, brings more services, brings more capacity, brings more frequency. It helps to connect more of the domestic markets in Tanzania for all of the public and the passengers. So we are extremely grateful for the continued support. Air Tanzania is continuing to be a champion of the aircraft, showing its high-speed performance, showing its high capacity, and helping to bring more and more services to Tanzania. So thank you very much. Congratulations on yet another aircraft coming through. We will be delivering the next Dash 8 400 in 3 weeks. So that'll be aircraft number 3 coming into Tanzania. Correction, sorry, number 4. And this additional aircraft here will just continue to build on that market. So thank you very much and congratulations again.
Ikiona kwamba mzigo ulikuwa ni mkubwa kuliko hata uwezo wetu, lakini serikali imetusikiliza na imeendelea kutuwezesha kufuatana na mpango wetu wa biashara, na tuna hakika kwamba kufikia mwezi wa 6 mwishoni mwakani tayari tutakuwa na hizi ndogo zenye ndege zenye capacity ndogo ya watu minimum 76 5 ambazo zitatuwezesha kwa kweli kufanya kazi yetu na kutoa huduma kama tunavyotaka na kuwa na ratiba ambayo ni rafiki zaidi kwa watumiaji wetu. Kwa hiyo tena ni kuwashukuru na kuambia tu kwamba huu ni mwendelezo, tunapokea hivi karibuni, tutapokea ndege kubwa tumeshaona, lakini baada ya hiyo tunategemea mwezi unaofuata wa 11, baada ya mwezi wa 10, wa 11 tutapokea ndege kama alivyosema Samuel kutoka Bombardier aina hiyo hiyo ya Q400. Kwa hiyo mnaona, na hiyo mwezi wa 6 mwakani kama mambo yatabadilika, tutaongeza hiyo ndege ya 5 katika familia hiyo ya ndege ndogo. Asante.
Subscribe MCL Digital.